Habari zenu na karibuni sana wasikilizaji wa kipindi cha Mwanasheria Wetu. Na leo katika kipindi chetu kama kawaida uko na mimi mwanasheria Johnson Yesaya kutoka taasisi ya sheria inayoitwa Jungu la Sheria Tanzania, ambayo ni ofisi ya sheria na ofisi zetu ziko Dar es Salaam Mikocheni. Na endapo unakuwa na swala lolote la kisheria linalokutatiza kuhusu labda ardhi, kuhusu ndoa, kuhusu mirathi na swala lolote ambalo linahitaji mshauri wa kisheria, basi unaweza kutupigia moja kwa moja katika namba yetu ambayo ni 0628 72 99 34. Namba yetu ni 0628 72 99 34. Lakini pia dunia imeendelea sana, kuna mitandao ya kijamii siku hizi. Kwa hiyo kama unatumia mitandao ya kijamii pia unaweza ukatufuata huko katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sisi tupo katika mitandao yote ya kijamii unayoifahamu na unaweza kutupata huko kupitia jina la Jungu la Sheria Tanzania. Sasa ukiingia katika hizo kurasa huko, nenda ukatufollow, alafu utaendelea kuona mada ambazo tunaziweka huko mara kwa mara, mada mbalimbali za masuala mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo utaendelea pia kuelimika huko na utapata faida zaidi. Sasa leo katika mada yetu tutazungumzia talaka na taratibu zake kisheria. Talaka imekuwa ni mada kubwa pia ambayo inaathiri jamii yetu ya Watanzania na ni swala ambalo lina mashauri mengi sana katika mahakama zetu. Kwa hiyo tukaona leo ni vyema tuwaandalie mada nzuri kabisa kuhusu talaka, ambapo nitaongelea maswala mengi sana, ambapo watu watafaidika sana kwa kufahamu mada nzima ya talaka, namna wanavyoweza kwenda kufuatilia talaka mahakamani, lakini madhara ya talaka pamoja na matokeo yake. Sasa bila kupotezea wakati msikilizaji wetu, moja kwa moja nianze kwa kueleza maana ya talaka. Sasa talaka ni ruhusa au amri ya kisheria inayotolewa na mahakama pale ambapo mume au mke anataka kumwacha mwenza wake. Kama wanandoa wameishi, wamefikia hatua, wanaona sasa ndoa yao haiwezi kuendelea, basi wakienda mahakamani, wakafanikiwa kupata talaka, wakafanikiwa kuishawishi mahakama kuvunja ndoa hiyo, kile kinachotolewa pale na mahakama kuonyesha kwamba ndoa hiyo imevunjika ndicho kinachoitwa talaka. Ile amri ambayo mahakama inaitoa ndio inayoitwa talaka. Sasa hii talaka ni hati au cheti kinachoonyesha kuvunjika kwa ndoa baina ya wanandoa. Talaka inatolewa baada ya mahakama kujiridhisha kuwa ndoa imevunjika kiasi cha kutoweza kurekebishika. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya Tanzania kwenye kifungu cha 99, ndoa haiwezi kuhesabika kwamba imevunjika rasmi mpaka pale talaka inapokuwa imetolewa na mahakama. Na watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha masuala haya. Kuna tofauti kati ya talaka na kutengana. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanadhani kwamba wakishaacha kuishi pamoja, kila mtu akawa anaishi sehemu yake, au basi wanaweza kuwa wanaishi sehemu moja lakini kila mtu anafata shughuli zake, hakuna ushirikiano wowote. Wengine huwa wanadhani tayari pale kuna talaka au ndoa imevunjika. Hapana, kutengana au kukaa mbali kati ya wanandoa, hiyo haimaanishi kwamba ndoa hiyo imevunjika. Ndoa inavunjwa na mahakama pale ambapo mahakama imesikiliza shauri na ikaona kuna sababu zote za msingi za kisheria za ndoa hiyo kufikia ukomo, na mahakama ikatoa amri au hukumu inayoonyesha kwamba sasa ndoa hiyo imevunjwa rasmi na haitahesabika kuwa ni ndoa. Ila kama wanandoa wametengana, hawakai pamoja, hawashirikiani tena, hawaruhusiwi kufunga ndoa zingine mpaka ile ndoa yao ya awali iwe imevunjwa. Na kutengana hakuhesabiki kama ni talaka au kuvunja au kwamba ndoa imevunjika. Kutengana tu ni kuto kukaa pamoja, lakini ndoa inaendelea kuwa halali kabisa na inaendelea kutambulika kisheria. Na jambo ambalo ningependa niwakumbushe wasikilizaji wetu wa kipindi cha Mwanasheria Wetu ni kwamba mamlaka pekee ya kutoa talaka yanatajwa katika kifungu cha 101(1) na kifungu kidogo cha 102 cha sheria ya ndoa. Na mamlaka hayo mamlaka pekee yamewekwa katika chombo kinachoitwa mahakama. Kwa hiyo hakuna chombo chochote kingine ambacho kina mamlaka ya kuvunja ndoa. Kuna vyombo ambavyo nitavieleza baadaye huko mbele katika mada yetu ambavyo vimepewa mamlaka ya kusikiliza mashauri ya ndoa na kufanya usuluhishi, lakini vyombo hivyo havina mamlaka ya kutoa talaka au kuvunja ndoa. Ni vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kufanya usuluhishi, kujaribu kuwapatanisha wale wanandoa. Lakini wanaposhindwa, mamlaka yao yanakomea hapo, hawana mamlaka zaidi. Hivyo vyombo nitavitaja ili kuepuka kukuchanganya wewe msikilizaji wetu ambaye naamini si mtaalamu wa sheria. Kwa hiyo nitakutajia hivyo vyombo baadaye tunavyoendelea na hii mada. Sasa kabla ya sasa wanandoa wakiwa wameishi, wanaona sasa imefikia hatua ndoa yao hawaihitaji tena kutokana na sababu mbalimbali. Sasa wanapokuwa wanahitaji sasa ndoa yao ifikie ukomo rasmi, basi wana utaratibu ambao utakaotumika ni kama huu ufuatao. Sasa moja kwa moja wanandoa watapaswa kuanzia katika mabaraza ya usuluhishi, ambapo hapa nitakutajia mabaraza kadhaa ambayo yana mamlaka ya kufanya usuluhishi. Sheria ya mabaraza ya kata ambayo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa the Ward Tribunal Act inatoa mamlaka kwa waziri husika kuanzisha mabaraza ya usuluhishi ya ndoa katika kila kata. Kwa hiyo kuna mabaraza rasmi ya usuluhishi ya ndoa ambayo yapo kwenye kata na katika ofisi zetu za kata katika maeneo tunayoishi. Kwa hiyo hayo ni mabaraza rasmi ambayo mtu anaweza akaanzia huko katika kutimiza takwa la kisheria la kwamba kila shauri la ndoa lipitie katika baraza la usuluhishi. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kwenda katika baraza la usuluhishi la ndoa ambalo baraza hilo nimekuambia linapatikana katika ofisi za kata. Kwa hiyo anaweza akaenda huko kwa ajili ya kujaribu kusuluhisha jambo lake. Lakini kwa ndugu zetu wale wa dini ya Kiislamu, wao wana mabaraza yao kama BAKWATA. Kwa hiyo kama mtu amefikia ukomo, anaona ndoa yake haihitaji tena, basi moja kwa moja anaweza akaandaa shauri lake au akaandaa malalamiko yake na moja kwa moja akayapeleka BAKWATA. Sasa BAKWATA ni baraza ambalo litasikiliza, litajaribu kusuluhisha, litaita watu pande zote mbili, mke na mume, litajaribu kuwasuluhisha, lakini ikishindikana watatoa hati au cheti kinachoonyesha kwamba tumejaribu kusuluhisha, kwamba baraza limejaribu kusuluhisha hiyo ndoa lakini limeshindwa. Sasa haya mabaraza yote niliyokutajia, lakini pia Wakristo wana yale mabaraza ambayo yanapatikana katika makanisa, yale mabaraza ya kidini. Yale yote yanaruhusiwa kwa sababu kama yanatambulika kama ni taasisi na yapo katika makanisa, kwa hiyo pia yanaweza yakajaribu pia kusuluhisha ya masuala ya ndoa. Sasa yale mabaraza yote niliyokutajia, iwe ni BAKWATA, iwe ni baraza la usuluhishi la ndoa la kata, au haya mabaraza ambayo yapo katika makanisa, yanapokuwa yamejaribu kusuluhisha hiyo ndoa na wakafikia hatua wakaona kwamba sasa imeshindikana, basi wataandaa hiyo hati au cheti. Watatoa nyaraka fulani ambayo inaonyesha kwamba baraza lilikaa likawaita fulani na fulani ambao ni wanandoa, likajaribu kuwasuluhisha, lakini hawakufikia mwafaka wa kusuluhisha ndoa hiyo. Sasa moja kwa moja yule mwanandoa ambaye yeye ndio alienda kufungua shauri Aliyepeleka malalamiko katika hayo mabaraza, atachukua ile nyaraka ambayo amepewa katika hilo baraza na moja kwa moja sasa ataenda katika mahakama zetu za kawaida. Sasa baada ya kuwa amepata ile nyaraka, na hiyo nyaraka nimekuambia inaweza kutoka katika baraza lolote ambalo amelichagua huyu mwanandoa ambaye anahitaji talaka. Kama ni Muislamu basi anaweza kwenda BAKWATA. Kama ni Mkristu ataenda katika mabaraza ya kanisa ambayo ni mabaraza rasmi ya usuluhishi. Basi kama ni mtu tu mwingine wa kawaida hata hataki kwenda BAKWATA wala kwenye yale mabaraza ya kidini, anaweza kwenda baraza la usuluhishi la ndoa la kata. Lakini pia anaweza kwenda ustawi wa jamii. Kuna yale mabaraza ambayo ni rasmi yanatambulika kisheria, anaweza kwenda pia kupeleka malalamiko huko na yakaweza kusikilizwa. Sasa baada ya kuwa amesikilizwa huko katika mabaraza na amepatiwa hati au cheti kinachoonyesha alipita katika baraza la usuluhishi, basi mwanandoa huyo atatakiwa kwenda mahakamani. Sasa atachagua yeye kama ataenda mahakama ya mwanzo, ataenda mahakama ya wilaya, ataenda mahakama ya hakimu mkazi, kadri ya atakavyoona yeye inafaa. Lakini kama ataamua kwenda katika mahakama za mwanzo, ifahamike kwamba mahakama za mwanzo ni mahakama zinazotumia sheria za kimila na sheria za kidini ya Kiislamu. Kwa hiyo kama ataenda mahakama za mwanzo, basi ajue kwamba ataenda kukutana na sheria za kimila kule na zitatumika kuamua utaratibu wa talaka, mgao wa mali na maswala yote. Kwa hiyo sheria zitakazotumika kule ni za kimila. Lakini kama huyu mwanandoa ataamua kwenda mahakama ya wilaya na mahakama zingine, basi kule zinaenda kutumika sheria za kawaida ambazo ni hizi sheria zilizotungwa na bunge ndo zinazoenda kutumika kule, ambazo ni sheria general zinazotumika nchi nzima. Tofauti na sheria za kimila zinakuwa ni sheria ambazo zinatawala kabila moja moja au watu wa mila moja moja, kwamba kama ni kabila fulani basi mahakama itatumia tamaduni za kabila hilo. Lakini ukienda mkoa mwingine utakutana kuna makabila mengine na mila zingine, kuna utofauti. Lakini kama ni ataenda mahakama kuanzia mahakama ya wilaya na hizo mahakama zingine ya hakimu mkazi na kwenda juu, basi atakuwa na uhakika kwamba sheria zinazoenda kutumika kule ni sheria hizi za kawaida zilizotungwa na bunge ambazo ni sheria general zinazotumika katika nchi nzima. Sasa matakwa ya kisheria yanataka kwamba kabla hujapeleka shauri na wakati wa kupeleka shauri, ni lazima shauri lako hilo liambatanishwe na cheti au hati ambayo inaonyesha kwamba ulipita baraza la usuluhishi la ndoa, lolote kati ya yale niliyoyataja. Lakini sheria wakati huo huo inatoa nafuu kwamba kuna nyakati ambazo cheti hicho hakitahitajika au hakitakuwa cha lazima sana wakati wa kwenda kufungua shauri la talaka endapo kuna mazingira kama haya yafuatayo. Moja ni kwamba endapo mwombaji wa talaka, yani yule ambaye ndio anataka talaka, alitelekezwa na hajui wapi alipo mwanandoa mwenzake. Endapo huyo mwanandoa ambaye anatafuta talaka, kama ni mke au mume, alitelekezwa na hajui wapi alipo mwanandoa mwenzake. Maana yake hapa hiyo hati haitahitajika katika kufungua shauri la talaka kwa sababu huyo mwanandoa mwingine atakuwa hajashiriki katika usuluhishi. Kwa hiyo sheria inatoa nafuu kwamba katika mazingira kama hayo basi mwombaji huyo wa talaka hatahitajika kuwa na hati hiyo ya hati ya kutoka baraza la usuluhishi. Lakini jambo lingine, endapo mlalamikiwa anaishi nje ya nchi, yaani anaishi nje ya Tanzania na inaonekana kuwa ana uwezekano wa kufika mahakama, anaonekana kuwa hana uwezekano wa kufika mahakamani katika kile kipindi kinachohitajika. Lakini sababu nyingine, endapo mlalamikiwa alitakiwa kuhudhuria katika baraza la usuluhishi lakini alishindwa kufika kwa makusudi. Kuna watu wanakaidi wito wa haya mabaraza. Lakini endapo mlalamikiwa amefungwa gerezani kifungo cha maisha au kwa kipindi cha miaka 3 na zaidi.
Lakini endapo mlalamikaji atathibitisha kwamba mlalamikiwa amepata ukichaa au ugonjwa wa akili ambao utamfanya ashindwe kuhudhuria mahakama au baraza la kata. Yaani kwamba alikuwa na ugonjwa wa akili ambao huo ugonjwa bado upo na unaendelea na unamfanya huyo mtu ashindwe kuhudhuria kesi mahakamani, au pia hiyo sababu ilimfanya ashindwe kuhudhuria katika baraza la usuluhishi wakati jambo hilo linasikilizwa. Kwa hiyo hizi nilizozitaja ni sababu ambazo zinampa unafuu yule mlalamikaji ambaye ameenda kufungua shauri la talaka mahakamani, na inamuondolea kile kigezo cha kwamba ni lazima awe na cheti au hati ya baraza la usuluhishi. Kwa hiyo kama kuna hizo sababu nilizozitaja hapo mwanzo, mwanandoa ambaye anaenda kutafuta talaka na hana cheti cha baraza la usuluhishi, haitakuwa lazima kwake kuwa na cheti hicho kwa sababu hizo sababu nilizozitaja zimemtokea yeye au zimetokea katika jambo lake. Sasa kwa hiyo kama sasa atakuwa hana cheti hicho, anaruhusiwa kwenda kuendelea na shauri lake, tofauti na mtu mwingine ambaye jambo lake halina sababu hizo nilizozitaja hapo mwanzoni. Yaani hakutelekezwa, mtu wake yule mwenza wake hakupata ukichaa au hakufungwa gerezani kwa kifungo cha maisha au miaka zaidi ya 3. Yeye huyu atalazimika kuwa na hati ya baraza la usuluhishi kwamba amepita baraza la usuluhishi na amepewa cheti. Unaona? Yeye huyu atalazimika, lakini huyu ambaye ana hizo sababu hatalazimika kuwa na hicho cheti. Kwa hiyo moja kwa moja ataenda mahakamani na shauri la kuomba talaka litafunguliwa rasmi. Sasa baada ya kuwa nimeeleza hayo, nirudi sasa kueleza sababu ambazo mahakama inazizingatia wakati wanaposikiliza shauri na wakati wa kutoa talaka. Kuna sababu za msingi sana ambazo zimetajwa na sheria katika kifungu cha 107(2) cha sheria ya ndoa ya Tanzania, ambapo kinaonyesha sababu za msingi ambazo zinaweza zikaishawishi mahakama ili iweze kufikia basi hatua ya kutoa amri ya talaka ya kuvunja ndoa, amri ya kuvunja ndoa. Sasa sababu ya kwanza kabisa ni uzinifu. Nikisema uzinifu watu wengi wanaelewa. Uzinifu ni tendo la kujamiana kwa hiari kati ya mtu aliye kwenye ndoa na mtu mwingine ambaye sio mwenzi wake. Yaani kama mke au mume atajamiana na mtu mwingine ambaye si mke au si mume wake nje ya ndoa, hiyo tayari ni sababu tosha kabisa ya kuishawishi mahakama iweze kutoa talaka. Na sababu hiyo imetajwa katika kifungu cha 107(2) kifungu kidogo cha a cha sheria ya ndoa, ambacho kinahitaja sababu ya uzinifu kati ya sababu moja wapo ambayo inaweza ikapelekea mahakama ikashawishika kufikia hatua ya kutoa talaka. Lakini kuna ukatili. Ukatili ni matendo ya kumdhuru mwenzi, iwe kimwili au kihisia au kingono. Vitendo vya ukatili vinaweza kusababisha mahakama kutoa talaka kwa sababu hivyo ni vitendo ambavyo vinakuwa vinamuathiri moja kwa moja yule mwanandoa. Sasa vitendo vya ukatili hivi ni pamoja na kumpiga mwenza, kumuumiza, kumjeruhi au kumtolea lugha chafu, lugha ya matusi ambayo ni ukatili, ambao ni ukatili unaweza ukawa wa kimwili. Sasa masuala ya kumpiga, kumjeruhi na kumuumiza, huo ni ukatili wa kimwili. Lakini ukatili wa kihisia ni kumtolea lugha chafu, matusi, masuala hayo yanayohusiana na lugha chafu. Hayo ni madhara au ni ukatili ambao unakuwa ni ukatili wa kihisia. Lakini ukatili wa kingono ni ile hali labda ya kumlazimisha mke kushiriki wakati hahitaji au kumlazimisha kumwingilia kinyume ambayo haitakiwi na si utaratibu na si mila zetu. Hayo yote tukiyajumlisha tunasema ni ni ukatili wa kingono. Sasa hiyo pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikaishawishi mahakama ikatoa talaka. Lakini tuna sababu nyingine ambayo ni kutelekeza. Hii ni sababu kubwa sana na inatokea katika mazingira mengi sana. Sisi wanasheria tunakutana na maswala haya mara nyingi sana. Unakuta labda baba ametelekeza familia miaka 3, 4, 5 na hajulikani hata alipo. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine ambayo inaweza ikaifanya mahakama ikashawishika kutoa talaka. Kwa hiyo kama mama umetelekezwa katika kipindi cha miaka 3 na kuendelea, unaruhusiwa kabisa kwenda mahakamani kwenda kuomba talaka kama hauhitaji tena kuendelea na hiyo ndoa, na mahakama itatoa talaka na utaruhusiwa wewe kisheria kuendelea na shughuli zako zingine ikiwemo kutafuta mwenza mpya. Lakini sababu nyingine ni kifungo cha jela. Na kifungo hichi sio tu kwamba ni kifungo, lakini kimewekewa vigezo kwamba kifungo kiwe ni cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 5. Kifungo kiwe ni cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 5, basi hiyo inakuwa pia ni sababu toshelevu ambayo inaweza ikaishawishi mahakama ikatoa talaka. Kwa hiyo kama una mwenza wako amehukumiwa jela maisha au alihukumiwa jela miaka 5 na kuendelea, unaweza kwenda mahakamani ukafungua shauri lako la kuomba talaka na mahakama itatoa talaka kupitia kigezo hicho. Lakini sababu nyingine inayoweza kuishawishi mahakama ni ugonjwa wa akili. Una mwenzi wako sasa amethibitishwa na madaktari ambao ni specialist kwenye masuala ya afya ya akili, wamethibitisha kabisa kwamba huyo mwenza wako ni mgonjwa wa akili na labda hawezi kupona kabisa au haifahamiki kama kuna uwezekano wowote wa kupata nafuu. Basi hiyo ni sababu nyingine tosha kabisa ambayo inaweza ikatumika kuenda kuomba talaka mahakamani. Na sababu hizi si kwamba ni lazima zote ziwepo. Inaweza ikawepo sababu moja tu na ikatosha. Kwa hiyo ni sababu mojawapo kati ya hizi, na si kwamba sababu hizi zote zinatakiwa ziwepo pamoja ndio ziweze kuishawishi mahakama kutoa talaka. Sababu nyingine ambayo inaweza ikaishawishi mahakama kutoa talaka ni kubadili dini. Endapo mwanandoa wako mpo katika dini moja, lakini baada ya kuwa tu umemuoa akaamua kubadili dini, hiyo ni sababu tosha kabisa ambayo inaweza ikakufanya ukaomba talaka. Sababu ni nyingi sana na nitahakikisha nitazieleza zote ili uwe unajua sababu zote ambazo zinaweza zikaishawishi mahakama ikatoa talaka. Lakini sababu nyingine ni kukataa kushiriki tendo kwa mwanandoa bila sababu yoyote ya msingi kwa kipindi kirefu. Kwamba we umeoa au umeolewa, lakini yule mwenza wako hataki kushiriki, hataki kutimiza jukumu lake katika ndoa kama mwanandoa. Kwa hiyo mtu yule anayeathirika, yule mwanandoa ambaye anahitaji ya tendo hilo lakini analikosa, ni sababu toshelevu ya yeye kwenda kuomba talaka mahakamani, kwa sababu lengo la ndoa ni pamoja na tendo hilo. Sasa lisipokuwepo tendo hilo linaathiri kwa kiasi kikubwa ndoa yenyewe. Kwa hiyo ndoa inaweza ikavunjwa kwa mwanandoa mmoja kuwa amekosa tendo ambalo linaikamilisha ndoa. Lakini kuna sababu nyingine ya kiujumla ambayo ni kutokuwa sasa sehemu ya familia, kuto shiriki mambo ya familia, kupuuza majukumu ya ndoa, kutokuwa sehemu ya maamuzi ya familia. Pia ni sababu ambayo ukieleza mahakama vizuri na namna ambayo inavyoathiri familia, basi mahakama inaweza ikafikia hatua ya kutoa talaka. Hizo zote nilizokueleza ni sababu ambazo zinaweza zikaishawishi mahakama ikatoa talaka, na sababu hizo si lazima zote zitimie. Inaweza ikawa ni sababu moja kati ya hizo nilizozitaja, na mahakama ikishawishika, basi mahakama inaweza ikatoa moja kwa moja ikatoa talaka. Lakini pamoja na kuwa talaka ni halali, lakini talaka hiyo hiyo ina mipaka yake. Kwamba pamoja na kuwa talaka ni haki na ni halali, inakuwa ina mipaka. Kwamba kuna sehemu, kuna wakati unaweza ukafikia usiweze kuipata hiyo talaka hata kama inaonekana una haki kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza moja, ikiwa mwombaji mwenyewe anayeomba talaka ndiye mwenye makosa. Yaani mtu katika ndoa, mke au mume, yeye amekuwa ndio sababu ya kuleta matatizo katika ndoa, lakini yeye ndiye anayekimbilia mahakamani kwenda kuomba talaka. Mtu huyo ana nafasi kubwa sana ya kunyimwa talaka hiyo kwa sababu yeye ndiye mwenye makosa. Sheria imeweka msingi katika kifungu cha 107(1) kifungu kidogo cha a cha sheria ya ndoa kwamba mtu hawezi kujinufaisha na makosa yake yeye mwenyewe. Yaani wewe uwe mtenda kosa alafu wewe ndio ukimbilie mahakamani kwenda kutaka talaka au kwenda kutaka ndoa ivunjike. Kwamba sasa yaani haiwezekani wewe ndio uwe mtenda makosa lakini wewe ndio unayekimbilia katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo huo ni msingi mmojawapo uliowekwa au mpaka mmojawapo uliowekwa kwamba mtu anaweza akakosa talaka au anaweza akakosa hiyo amri ya mahakama ya kuvunja ndoa endapo yeye ndiye mtenda kosa au yeye ndiye aliyesababisha makosa alafu yeye ndiye anayekimbilia mahakamani kwenda kuomba talaka. Nitoe kwa mfano, labda baba amekimbia nyumbani, amefanya kile tulichokiita kule juu ni kutelekeza. Labda baba amekimbia, ametelekeza familia. Lakini hapo hapo tunakuja tunabaini kwamba mama ndiye aliyesababisha baba akakimbia kutokana na sababu mbalimbali. Labda kuna sababu mbalimbali zinazoonyesha labda mke alikuwa akitoka nje ya ndoa au mke alikuwa hatoi ushirikiano kwa mume. Yaani sababu ambazo zinaonyesha mwanaume asingeweza kuvumilia kuendelea kuishi katika maisha ya namna ile. Kwa hiyo ikabidi akimbie au atelekeze familia. Kwa hiyo katika hatua kama ile mwanamke hawezi kwenda kuomba talaka endapo yeye ndiye aliyechangia hayo makosa ya mume kukimbia. Lakini pia mume huyo huyo kama yeye ndiye aliyekimbia familia bila sababu zozote za msingi, bila kuwa na sababu yoyote ambayo imesababishwa na mke, anapokimbilia mahakamani kwenda kuomba talaka, mahakama haitampa talaka kwa sababu yeye ndiye mtenda kosa. Sasa huwezi kuwa mtenda kosa alafu ukataka tena upate haki wakati wewe ndio msababisha hayo matatizo. Kwa hiyo huo ni mpaka mojawapo ambao unaweza ukamfanya muombaji wa talaka akakosa hiyo amri kwa sababu yeye ni sehemu ya kosa lenyewe. Lakini sababu nyingine ambayo mahakama inaweza ikafanya isitoe talaka ni kula njama. Yaani kuna baadhi ya wanandoa ambao wanaweza wakala njama kwamba tuidanganye mahakama kwamba ndoa hii imevunjika kutokana na sababu zao wenyewe, labda kukwepa labda jambo fulani au kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakafanya wanandoa wakaigiza kuvunja ndoa au wakaitafuta ile amri ya kuvunja ndoa kwa sababu zao wenyewe binafsi. Sasa mahakama inapobaini kwamba wanandoa wameshirikiana na wamekubaliana kabisa kwenda kuitafuta talaka bila kuwa na sababu yoyote ya msingi ila tu kwa makubaliano yao wenyewe, mahakama haitatoa talaka. Lakini pia mahakama haitatoa talaka endapo ndoa haijafikisha kipindi cha miaka.